Ndio.
Time. Kitu cha kwanza kabisa nampongeza sana kwa sababu hakuna kitu muhimu kwenye muziki kama kutengeneza cover ya EP ama ya album.
Yeah.
Wasanii wengi wanachukuliaga poa. Unakuta mtu anafanya anapiga picha anatangaza ndo cover ya EP ama ya album, hai reflect na kile kitu ambacho kinaimbwa ndani ama jina la title ya album na nini.
Yeah.
So sometimes inapoteza ule userious kwenye kazi.
Yeah.
Umeelewa sijui? Lakini ukitazama cover ya Lavalava ile Time EP, bro, noma sana.
Classic sana.
Rolling Loud wanatoaga list pia za zile nini
Cover bora.
Yeah.
cover bora za wasanii.
Yeah.
Kwa mfano ngoma amini wameongeza kipengele cha hiyo michongo.
Hadi Grammy ameongeza kipengele. Ah. Yeah.
Mfano Lil Yachty na mixtape yake ilitoka 2006
Ah, huyo mbaya sana huyo, eh? Yeah.
inaitwa Lily Boat.
Yeah.
Ukiangalia ile cover ina reflect yupo kwenye maji, yuko juu kama vile mtumbwi amepiga picha.
Yeah. Yeah. Definitely. Yeah.
Ndo kitu ambacho amekifanya Lavalava kwenye EP yake. Inaitwa Time, kasimama mbele anaangalia saa ile kubwa pale.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ninaendelea kupata imani sana ya kitu ambacho anafanya promotion wise, namna ambavyo ameanza kutease, kutangaza. Kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi kujua tupo kwenye wakati ambao taifa liko busy. Achana stories za wasanii wengine, tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni lazima ahakikishe ana push hard. Ni wakati sahihi kwa sababu pia anaweza akaingia ka chip in kwenye masuala ya show za uchaguzi ambako wasanii pia wanapata neema. Kwa hiyo ni timing iliyokuwa nzuri.
Tonya. Yeah.
Vile vile ametease ujio wa ngoma moja ambayo ipo kwenye hiyo EP. Kuna mistari inasema, wanangu wa WCB sijasahau nilipotoka.
Yeah.
Oya Konde Gang leo nakuja kuumo.
Yeah.
Sijui kunini, anataka kusema nini sijui na kwa nini sijui Konde Gang wanaweka kwenye muktadha huo. Lakini hii kitu ni mipango ya promotion wise. Kuna mtu akisikiliza WCB ambako Lavalava alishatoka tayari, anawaza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Alafu kaweka record label mbili ambazo zina ushindani, which licha ya kwamba mimi sioni ushindani. Iko WCB pamoja na Konde Gang hapa. Hawa ni wa mahasimu wawili. Kwa hiyo kuna wakati ukisikiliza hivi ni lazima kwa hata ngoma itakapotoka watu wataisubiria vizuri. Na hiyo ni moja kati ya criteria ambazo msanii unapaswa kuwa nazo unapokuja na comeback. Lazima uhakikishe kuna baadhi ya vitu unavileta kwenye jamii kama kuleta taharuki ili wakupe sikio.
Attention. Yeah.
So ametumia njia zote. Sasa hivi ana zile document fupi ambazo watu documentary fupi watu wanamuelezea Lavalava safari yake aliyotoka mpaka hapa ilipofika.
Yeah.
Kwa hiyo perfect timing, hivyo hivyo ameitumia WCB na Konde Gang kwa maslahi ya kutokea kwenye game, na mimi naamini kama akitoa ngoma ambazo sio za kuzoeleka, akipush vizuri hizo kazi, tunamtengeneza Mbosso mwingine wa pili ambaye anatoka WCB na amesimama vizuri kwenye game.
Yeah. Hakika. Alichokifanya Lavalava kama short documentary ambazo watu wanakuelezea, wanafanyaga sana watu wa South Africa. Yes, kishafanya sana Cassper. Ukinunua albamu yake, kila wimbo kabla haujaanza unapata short documentary tu rekodi vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ideas fulani tamu sana, inakuwa ni full package. Ibada, mi nataka nipongeze. Nina pongezi. Siku moja tulikaa, ni juzi tu, siku chache zilizopita tulikaa hapa, ukaongea vizuri sana kuhusu ngoma ya Amanda ya Zuchu. Mimi nikasema ni ngoma ambayo Zuchu audience yake kubwa sana anasikilizwa sana na watoto wadogo. Ni ngoma ambayo ina maneno fulani yenye ukakasi. Nimependa, kidonge kimemfikia, na siku ya leo amepandisha Amanda Part 2 ambayo ni clean version. Yaani ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho, yale maneno yote ameyafuta, amejaribu kuitengeneza na imekuwa vizuri sana, ina sound poa sana.
Wow.
Hii ni nzuri hata kwa huyu mtu amejua audience yake ni watu gani. Ukweli ni kwamba Zuchu, narudia, amebarikiwa sana kusikilizwa na watoto. Kwa hiyo alichokifanya hii ni kama itakwenda kuwa poa sasa kwa watoto kuendelea kuisikiliza na kuendelea kuenjoy. Tunatamani tuendelee kuona vitu kama hivi kwa sababu wanakuambia hakuna fanani bila ya hadhira, na hadhira yako unatokea uisome kwamba nina ya hadhira ya aina gani, unajua vitu kama vile. Kwa hiyo kupeleka mziki ambao ni msafi clean kama ule itakuwa ni poa sana. Heshima sana kwako Zuchu, umefanya kitu kizuri sana na kitu kikubwa sana.
Na itapigwa na kwenye radio. Unajua before sijui hata kama wakina Baby Star walikuwa wanachapa ngoma kama ile.
Radio version, yeah. Ah, ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, huwezi kupiga ile.
Huu nini wizi Amanda? Unawaza yani bwana mnamo. Ukishamaliza na ndo unaondoka moja kwa moja.
Inakuwa noma, eh?